Zile pointi za jana. Leo nataka nikufundishe jinsi ya kuishi maono yako. Jinsi ya kuishi maono yako. Jana ilikuwa utangulizi. Jinsi ya kuishi maono yako. Nisome Habakuki 2:2 mpaka 3. Habakuki 2:2 mpaka 3. Habakuki 2:2 mpaka 3. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo.
Shika bwana kazi yako.
Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Asante.
Haina budi kuja, haitakawia. Jinsi ya kuishi maono yako. Pointi ya kwanza, na inawezekana leo nikaishia hiyo ya kwanza kwa sababu ina A B C D. Habakuki anaambiwa iandike njozi ukaifanye iwe wazi katika vibao. Ni hivi, bring your vision into reality. Yaani kile unachokiona kilete katika uhalisia. Jamani, hili vyombo leo. Kile unachokiona kilete kwenye uhalisia. Unajua kuna watu leo mimi nitasoma tu, mimi nitasoma. Imeshapita miaka 5 hawajasoma. Niliwahi kuambia kabla sijaenda kusoma Makumira mwaka wa kwanza, kabla sijaenda kusoma uchungaji, yani sijawa mchungaji kabisa kabisa kabisa, hata sijawa mtheolojia kama Temu, ndio niko tu fresh, nimemaliza form 6. Kuna watu walionitangulia walikuwa wanasema mimi bwana nataka kwenda Makumira kusoma masters. Walionitangulia sasa nataka kwenda kusoma masters, nataka kwenda. Mimi nikaenda, nimeanza mwaka wa kwanza, nimemaliza wa tano, bado wanataka kwenda kusoma masters. Nimemaliza mwaka wa tano, wanataka kwenda kusoma masters. Nimerudi masters, nimemaliza, bado wanataka kwenda masters. Bado wako na ile moja, wanataka. Leo namalizia PhD, bado wanataka. Biblia inakwambia leta kile unachokiona kwenye uhalisia. Unapotaka fanya vitu vitakavyokuwezesha kukamilisha unachokitaka. Ndiyo maana Habakuki anaambiwa iandike njozi yako ikawe wazi, iwe wazi. Kama unataka alafu huoni uwazi, huoni clarity, huoni njia iko sawasawa, unatakiwa ulete kile unachokiwaza kwenye uhalisia. Take your vision from the unseen world and bring it into the natural realm. Kile ambacho unakiona kitoe huko kwenye ulimwengu wa kufikirika, ukilete kwenye uhalisia. Kuna watu wanazungumza wanasema, mimi bwana, mimi bwana nyumba yangu ipo tu tena kubwa, ipo kubwa tu. Yaani Mungu naye muamini atanipa nyumba kubwa. Anazungumza Januari, Disemba, lakini matokeo yake miaka 10 anahama kwenye nyumba hii ya kupanga, anahamia nyumba hii nyingine. Wenzake wanajenga, wanamaliza, yeye anajenga nyumba kwenye mdomo. Sikiliza, hatujengi nyumba mdomoni, tunajenga kwa vitendo. Hatusomi kwa kutamka tu kusoma, tunasoma kwa kusoma kweli. Hatuzalishi fedha. Kuna wengine wanasema, unajua, mimi bwana, mimi ni tajiri sana bwana, wewe nione tu hivi, unaniona hivi hapa leo, lakini kesho utakuja kunishangaa. Alafu hamna mpango wowote anaofanya ili kesho tumshangae. Wenzake wanaanza vitu vidogo vidogo vinazalisha, tunawaona wanaendelea dhahiri. Huyu amebakia mdomo mdomo tu na kuzurura zurura na kuvaa milegezo na kutengeneza vitu vingine.
Ukichoka utanipa.
Kwa hiyo Andika njozi yako. Tukikuuliza leo, yani unataka kuwa nani? Utujibu waziwazi unataka kuwa nani. Yaani leo tukikuuliza hivi wewe ni nani? Sio swala la kuniambia mimi ni John. Ukiniambia mimi ni John hainisaidii wala haitakusaidia. Kuwa John, kuwa Dani, kuwa Juma, kuwa sijui nani haikusaidii. Nataka nikuulize wewe ni nani, uniambie mimi ni mwalimu. Yaani hata kama ualimu haujafika, lakini unauendea ualimu na unapiga hatua za kuendea ualimu. Nikuulize wewe ni nani? Useme bwana, mimi ni askari polisi. Alafu unatengeneza njia ya kuwa askari polisi. Siulizi habari ya jina lako, nauliza habari ya nafsi yako. You are not here ili tujue tu jina lako, lakini uko hapa ili tujue unafanya nini. Kama ingekuwa jina, mbona unaitwa wewe alafu unakuja? Kama jina ni issue, the name is not an issue, lakini unachokifanya ndio issue. Sinaweza nikafanya tu hivi ukaona kwamba ni wewe umeitwa, lakini swala la unafanya nini ni lazima ni la pekee, yaani linalenga mtu mahususi, na hayo ndio yanatofautisha mtu mmoja na mwingine. Kwa hiyo leo ninataka nikuulize, nenda tu na utaenda kutafakari huko nyumbani kwako kwamba wewe ni nani, yaani who are you? Hapa duniani umeletwa kufanya nini? Utaishi miaka labda 70, 80, 100, 50, 60. Umekuja kufanya kitu gani kwenye uso wa dunia? Lazima uwe unajiuliza hilo swali siku zote kwamba niko duniani kufanya nini? Mimi ni nani? Inawezekana uko hapa tukikuuliza wewe ni nani, unasema bwana, mimi nasikia kuwa mchungaji, mimi bwana ni mfanyabiashara. Tukuone ukifanya hatua ambazo zitakupeleka kuwa mfanyabiashara. Mimi bwana ni mchungaji, tukuone ukifanya hatua zitakazokupeleka kuwa mfanyabiashara. Andika njozi yako iwe wazi. Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Na kama hujui kwamba wewe unakuwa nani, utachukuliwa na barabara yoyote ile. Kama umeitwa kuwa mwalimu mathalan, halafu hujizuii kwamba maadili ya ualimu ni haya, kwa hiyo nikae mkao wa kujiandaa kuwa mwalimu, utapotea. Watakuchukua walevi, watakuchukua wahuni, watakupeleka kwenye madawa ya kulevya, alafu you will be nothing, utakuwa wewe sio kitu. Lakini ukijijua kwamba kuna mahali ninakwenda, utajizuia, utajizuia. Kwa hiyo andika maono yako yawe wazi, yaani jitambue kwamba wewe ni nani na unataka kuwa nani. Habakuki anaambiwa andika maono yako yawe wazi. Na mimi nakwambia kijana wa Agape, nakwambia na wewe unayeniangalia kwenye mtandao au kusikiliza kwa njia yote ile, maono yako lazima yawe wazi. Ujue kwa nini uko duniani, ujue ya kwamba uko hapa duniani kwa purpose, kwa lengo fulani ambalo Mungu amekuweka kutimiza. Kuna kitu ambacho Mungu anataka ukitimize. Yaani usikae kae tu. Unaulizwa kwa nini upo? Ah, nipo tu, nilijikuta kwa vile nilizaliwa Mbeya, kwa hiyo nipo tu. Ah, kwa vile nilizaliwa Kilimanjaro, sasa nipo tu, nipo. Sikiliza nikwambie, tunapozungumza habari ya maono, sio habari ya kuzaliwa Mbeya au habari ya kuzaliwa Kilimanjaro au habari ya kuzaliwa Bukoba. Tunapozungumza maono, tunazungumza habari ya nini Mungu amekuweka kukifanya kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo lazima kijana uamke, lazima uamke, ujue nini Mungu amekuweka kufanya. Inawezekana kuna watu wengine ni wazee, wana umri umeshaenda sana, lakini wamekaa, wanapoteza muda, hawajui nini wanatakiwa kufanya. Leo Mungu akupe neema ya kujitambua na kuandika njozi yako ya kwamba unataka kuwa nani. Tuweze kukudefine. Unajua kuna watu they cannot be defined. Huwezi kumdefine. Unamwangalia unasema wewe ni fundi cherehani au ni mamalishe au ni nani?
Vijana wa Agape, na wewe unayeniangalia kwenye mtandao, lazima tupate definition yako. Kama vitu vya kawaida vina definition, kwa nini wewe usiwe na definition? Yaani tukiuliza John ni nani, tusiseme tu ni kijana mwenye masikio marefu, mwenye pua fupi, huwa anapigaga watu ngumi. Yaani hiyo haitusaidii. Tunataka tukisema John ni nani, tusikie mtu akisema ya kwamba ni mfanyabiashara, anauza viatu, yuko pale Dar es Salaam au yuko pale Nyasubi, au ukienda pale Isaka Road utakuta duka lake liko pale, anauza viatu, ni mfanyabiashara. Au tukisema Mary ni nani, tusikie ni dada mmoja anayesali pale Agape, lakini anafanya biashara na duka la nguo au ana saluni. Tukudefine. Lakini unatembea bila definition alafu unasema wewe ni binadamu. Nataka nikuhakikishie, mwanadamu ambaye anatembea bila definition, huyo anapoteza wakati, wala hana faida kwenye uso wa dunia. Ni lazima ufike mahali utafute definition ya kwako, na definition ya kwako ndicho tunachokiita maono. Tutakudefine vipi? Mary ni nani? Ni yule dada ambaye ameshikaga nywele, amesuka, vimekaa hivi, vimekaa hivi. Sikiliza, nywele zako hazina maana yoyote ya kukudefine. Tunataka tukudefine kwa roles za kwako, roles, wajibu unaofanya. Na ili tuone wajibu wako, ni lazima uwe na vision, maono. Na ukivaa nyeusi ambazo zime scratch, ukichukua CD ambayo ime scratch ukaiweka kwenye deki, inapiga inapiga, alafu wakati inaanza, alafu ina stop kupiga. Na wewe kama unataka kuwa na maono, lazima uangalie kwa clarity, yani maono yawe wazi. Biblia inasema yafanye yawe wazi ili kila mtu aweze kuyasoma. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe unashindwa kusoma maono yako, nani atakusaidia kuyasoma? Yaani mtu wa kwanza wa kutengeneza definition ya kwako ni wewe mwenyewe. Halafu mtu wa pili anakuja kukusaidia kuyasoma. Yaani wewe unatengeneza definition, halafu mtu wa pili anakudefine. Bwana asifiwe. You are responsible for your definition. Yaani wewe unawajibika kwa definition ya kwako. Halafu sisi tunawajibika kuisoma hiyo definition yako, halafu tukaifafanua. Umekaa kwa mkao upi? Unakuta mtu tunamuuliza hivi hivi, wewe una mpango gani baada ya miaka 5? Mimi sijui bwana, Mungu anajua. Sikiliza nikwambie, ni kweli Mungu anajua, lakini amekupa ufahamu, amekupa akili. Lazima uwe na maono. Usituambie mambo ya Mungu anajua. Sisi wote tunajua kwamba Mungu anajua, lakini lazima uwe na mpango ambao Mungu atapitisha mkono wake hapo kuweka baraka zake. Kwa hiyo chukua maono yako yaje kwenye uhalisia. Sasa tunayaletaje kwenye uhalisia? A, nimesema andika njozi yako, unataka nini, unataka kuwa nayo. B, yaweke wazi hayo maono ili wanaoweza kuyasoma wayasome. Tayari umeshajua unataka kuwa nani, unataka nini. Labda umesema bwana, mimi ninajiona kuwa mfanyabiashara mkubwa hapa Kahama, ninajiona kuwa profesa chuo kikuu nikifundisha watu, najiona kuwa daktari, najiona kuwa nesi, najiona kuwa mlinzi, najiona kuwa mchungaji. Tayari umeshajiona. Kwa hiyo kile unachokiona tumesema uanze kukileta kwenye ulimwengu wa halisi, ili tusiishie tu kuona, lakini tuone ukiwa kile unachokiona. Tunataka uwe kile unachokiona, sio kubakia tu kuona unachokiona, lakini uwe kile unachokiona. Kwa hiyo nasema yaweke wazi hayo maono yako. Ngoja niwape ushuhuda wa mtu ambaye aliweka wazi maono. Labda unajiuliza nayawekaje wazi? Tuliwahi kukaa na msichana mmoja nyumbani kwetu akitusaidia kazi. Alikuwa amemaliza form 4, hana namna ya kuendelea na masomo wakati huo. Kwa hiyo alipoambiwa Kwamba kuna kazi za ndani. Alikuja akakaa kwetu, sitamtaja jina lake, lakini alikaa hapa hapa, akakaa kwetu miaka kama miwili mitatu. Na alipoendelea kukaa, anapewa mshahara, anatunza mshahara wake, lakini ana maono. Ilipofika wakati akayatoa maono yake, akatuambia kwamba jamani, mimi nataka kuwa mwalimu. Jamani, mimi nimemaliza form 4, lakini nataka kuwa nani? Mwalimu. Alipoandika ile ndoto yake kuwa wazi, unajua kwanza tulijisikia vizuri, tukasema hivi kumbe tunakaa na mtu mwenye maono, sio mtu ambaye anafikiria kuosha masufuria mpaka afe. Unajua kuna watu wanafikiria kuosha masufuria mpaka wafe. Sikiliza, Mungu hakukuleta ili uoshe masufuria mpaka ufe. Andika ndoto yako. Kuna wakati wa kuosha masufuria, kuna wakati wa kuoshewa masufuria. Yaani ifike mahali Mungu akufikishe wakati wa kufuliwa. Kuna wakati wa wewe kufulia watu na kuna wakati wa wewe kufuliwa. Kuna wakati wa wewe kupikia watu, kuna wakati wa wewe kupikiwa. Yule mdada akaweka maono yake wazi, akasema mimi mnaniona hapa, matokeo yangu sio mazuri sana, lakini yanaweza kuniruhusu angalau nikaendelea na masomo. Tukamuuliza unataka kitu gani? Akasema mimi najiona ni mwalimu. Tukaingia kwenye mtandao, tukamuuliza unataka kwenda wapi? Akasema sitaki mbali sana kutoka hapa. Tukauliza, tukaambiwa chuo cha ualimu Ndala Tabora. Tukamsaidia kuingia kwenye mtandao kwa kompyuta zetu, kwa modem za kwetu, tukamsaidia kumuingiza kwenye mtandao. Akafika mahali application zake zikakubalika. Alikuwa amesha save pesa ya kutosha kumsomesha. Mtu mwenye maono hujizuia. Wao ukipata hela tu nakimbilia bando ili uweze kushinda kwenye mtandao asubuhi mpaka usiku. Mwenzako ana maono, anajua kiasi gani kibaki kwenye bando, kiasi gani kinisaidie kunifikisha kwenye maono. Kuna mwingine ukipata tu hela kidogo unashindana mashindano ya kuvaa nguo, utafikiri unagombea umisi. Sikia nikwambie, wanaogombea umisi kuna mahali wanafika umisi unawalipa, lakini wewe tangu umeanza kugombea kujibadilisha kama misi umeshapata kitu gani? Haleluya! Kwa hiyo akawa anapata mshahara wake, posho kidogo, anajua kwamba hapa nilipo ninakula, ninalala. Kwa hiyo hiki ninachokipata ninakisave kwa ajili ya maono yangu. Kwa hiyo ilipofika saa ya kwenda shule, tulikuwa tunampa nauli kama zawadi, lakini sio kwamba alikuwa hana. Kwa hiyo alikuwa na ada, akaenda chuo cha Ndala akajisomesha miaka miwili. Hivi ninavyozungumza leo ni mwalimu, from house girl to a teacher. Kama muamini, muulizeni mama mchungaji huyo hapo. Kutoka kuwa house girl mpaka kuwa mwalimu. Na sisi tunapomtazama mpaka leo tunajisikia vizuri, kwa sababu tunasema Mungu alitupa mtu mwenye maono, na tunajisikia vizuri kwamba tumeweka mchango chanya kwenye maono ya mtu akafika ng'ambo. Lakini hebu fikiria, watu wanataka kukuchoma sindano ya kukuvusha kwenye maono, kukufikisha kwenye maono yako, halafu unawasumbua. Kuna watu wanatafuta watu wa kuwasaidia kwa namna unavyosaidiwa, hawawaoni. Lakini wewe umepewa watu alafu unawachezea. Sikiliza, ukipewa neema usiichezee, maana neema hairudi mara mbili. Utakuja kuwatafuta watu utawapata. Hivi una akili unapelekwa shule kwa kiboko? Hiyo akili itakuwa na matatizo. Mimi bana sitaki. Unaweza basi benyulia benyulia midomo hapa wakati hata uwezo huna. Kafanya kitu cha uwezo wako. Leta ndoto yako wazi ili uweze kusaidiwa. Kwa hiyo hatua ya pili ni kuyaweka maono wazi. Hatua ya tatu, ikiwa hujui pa kuanzia, umeshajua kabisa kwa hakika mimi najisikia nimeitwa kuwa nesi, halafu hujui unakuwaje nesi, lakini ndani yako unajisikia kabisa una uwezo wa kuwa muuguzi. Unachokifanya, unaweka wazi hayo maono, Kwa mtu au watu ambao wanafahamu hicho kitu, lakini watu ambao una uhakika kwamba ni waaminifu. Si kila mtu ambaye ukimpa maono yako atayasapoti, mwingine ukimpa atayabomoa. Niliwahi kuambia habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaandaa kipindi redioni. Alipoandaa, bahati mbaya redio jirani wakanyaka ile email yake. Waliponyaka ile program, wakakirusha kile kipindi, wakachukua lile wazo, wakarusha kipindi. Yule mtu mpaka leo anahangaika, anataka kutengeneza program nyingine kwa sababu wazo lake limeshaibwa, limesharushwa. Nawaambia kitu ambacho sio cha kutunga, yani ni kitu halisi. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaiba, wanapora maono ya wengine. Sikiliza, unapotaka kusaidiwa na watu, tafuta watu salama. Hujawahi kuona mtu anapeleka maono yake, anataka kuwa mwanafunzi, anataka kusoma aendelee, anaenda kwa mshauri, badala ya mshauri kumsaidia asome afikie maono yake, anarudi na mimba. Alienda kwa mshauri. Kwa hiyo sio kila mshauri ni salama. Washauri wengine ni waua maono. Epuka waua maono, na Mungu akuepushe na waua maono, akupe watu ambao wanaweza kusogeza maono yako. Jamani yule kaka anaongea vizuri, jamani yule dada anaongea vizuri. Kuongea vizuri sio hoja. Hoja ni kwamba ana agenda gani na maono yako. Wengine wanaongea vizuri, lakini wanachovizia ni kuweka mauti kwenye maono ya kwako. Kwa hiyo muombe Mungu akupe watu sahihi wa kuyasogeza maono yako. Ilikuwa rahisi sana kumpigapiga danadana yule msichana, kwa sababu kutafuta house girl sio kazi rahisi. Nikwambie mtu wa Mungu, hakikisha unakwenda kutafuta watu wa kupalilia maono yako, watu ambao ni salama. Usiende kupaliliwa na majambazi. Wengine wanajifanya ni watu wema, lakini ni majambazi. Wanataka kukuponza, wanataka kukupoteza. Wanasema sio kila mzungu ni padri. Unajua zamani walipokuja wamisionari walipokuja walikuwa mapadri walikuwa wazungu. Kwa hiyo baadaye walipoanza kuja wazungu wengine wafanyabiashara, wengine wa nini, wakoloni hawa, wanafikiri yes, tumekuja kwa padri. Padri wapi? Ni koloni litupu hilo. Kwa hiyo sio kila mzungu ni padri. Usije ukafikiri kila mtu aliyekaa mkao wa kukusaidia anataka kukusaidia. Ameniambia ni mzuri tu, ameniambia atanisaidia hivi, atanisaidia hivi. Mwisho wa siku amebeba mauti ya maisha yako na mauti ya maono ya kwako. Kwa hiyo kuwa makini sana, sio kila mzungu ni padri. Na mtu mwingine alinifurahisha, Cosmas Chidumule, alisema sio kila msalaba ni kanisa. Kwa hiyo wengine wanasema jumlisha, wewe unafikiri ni msalaba. Sio kila msalaba ni kanisa. Kwa hiyo sio kila anayekwambia nitakusapoti anataka kukusapoti kweli. Wengine wanataka kukusindikiza kwenye mauti, waone kile kitu ulichobeba kinakufa na wewe mwenyewe unakufa. Kwa hiyo Mungu akuepushe na hao watu, lakini kabla Mungu hajakuepusha una nafasi pia ya kuwaepuka. Waepuke, waepuke. Hatua nyingine, mambo mengine hutimia haraka. Lazima ufahamu ya kwamba mambo mengine hutimia haraka na mengine hukawia kutimia. Unaweza ukawa unaona kitu mbele, sawa, unajiona kwamba kwa kweli mimi ni mfanyabiashara mkubwa huko mbele, au unajiona kwa kweli huko mbele mimi ni mhubiri mkubwa, au unajiona huko mbele ya kwamba mimi bwana nitakuwa mhasibu, mimi bwana nitakuwa mwanasheria, mimi bwana nitakuwa dereva, mimi bwana nitakuwa karani. Halafu unasikia kabisa kwamba Mungu amekuita kwenye hicho kitu. Halafu mwaka wa kwanza unapita ui, lakini umekaa kwenye laini ya kuendea hicho kitu. Mwaka wa pili unapita ui, mwaka wa tatu unapita ui. Unafanya nini? Wengi haraka haraka wanasema nimekosea njia, nitafute shortcut. Kama maono ni ya Mungu, yajapokawia uyasubiri. Kuna mtu anasema mimi kabisa Mungu amezungumza na mimi ya kwamba nitaolewa kwa harusi, nitaolewa harusi. Alafu Anasema mbona huyu mume haji? Anaanza kuangalia miaka, anarudi kwenye kioo, anajiangalia, anajihurumia. Sikiliza, kabla hujajihurumia Mungu ameshakuhurumia, ndio maana upo. Anasubiri mwaka wa tatu, anakuta hakuna kitu kinatokea. Mwaka wa nne, jamaa linamshika mkono, alafu nashangaa, mbona alikuwa amesimama, imekuwaje tena? Amekosa kuvumilia. Ijapokawia ingojee, na yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya lile ambalo Mungu ameliamuru litokee kwenye maisha yako, hata kama litacheleweshwa, hata kama utaona kwamba limechukua muda kuja, yeye analitimiza upesi. Hata kama wewe unaona ni polepole, yeye anaona ni upesi. Sikiliza, ona alichokiandika hapa. Anasema, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Kwa hiyo njozi hutimia wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake. Njozi yako inafanya haraka kuja, isipokuwa wewe unajifanya kuwa na haraka kuliko Mungu anavyotaka kuleta haraka majibu ya kwako. Mwambie mwenzako usiwe na haraka kuliko Mungu. Yaani mpango wa Mungu kwako ni mzuri, ili mradi umejizuia. Tumesema mtu mwenye maono cha kwanza anajizuia, akikosa maono anaacha kujizuia. Sasa ukiwa unajizuia, maana yake utakaa kwenye njia ambayo itakufikisha kwenye kile unachokiona. Haiwezekani unataka kuwa mwanasheria alafu unang'ang'ana kusoma biology. Ni lazima hata kama wakikuletea vitabu vya biology usome tu kwa leisure, kwa starehe, lakini uconcentrate kwenye vitabu vyako vya sheria, maana utapimwa kwa mtihani wa sheria. Maana unachokiona unaona uanasheria, huoni udaktari. Kwa hiyo hata kama ule uanasheria unakawia, usianze kukimbilia vitabu vya biology. Komaa na sheria yako mpaka utoke ng'ambo ya pili. Kama umeitwa kuwa askari, kaa kwa namna ambayo utaufikia uaskari wako. Na uaskari unapokawia, usianze kuhangaika hangaika. Ijapokawia itatimizwa haraka. Maono mengine hutimia haraka. Kuna vitu vingine unaweza ukaonyeshwa, ukaambiwa kwamba umeitwa kuwa hivi, kikatokea haraka. Lakini kuna vingine havitokei haraka. Tena ngoja sasa nikuonyeshe, kwani vinavyotokea haraka ni vipi na vinavyotokea baadaye ni vipi.
Kuyacha kanzu.
Usikate tamaa kusubiri. Ngoja nikwambie, kama wewe umeitwa, yani umeambiwa kujenga daraja la kupitisha fuso na daraja la kupitisha baiskeli, daraja lipi linaisha haraka kwa hali ya kawaida? Daraja la baiskeli unaweza ukaweka tu vimitimiti hapo, wala uhitaji masaa. Lakini daraja la kupitisha fuso ni lazima usuke vyuma, ni lazima ufunge bolti, ni lazima ubora wa hilo daraja, waje na watu kutoka sijui wizarani waliangalie, waje sijui na wakandarasi wa namna gani, wapitishwe kwanza, ndipo kazi ifanyike. Kwa hiyo nataka nikwambie ya kwamba wakati mwingine vitu vyako vinachelewa kukufikiria kwa sababu ya ubora wa hilo kontena la kwako.
Yeah, sure.
Vingekuja haraka haraka vingekuvunja vunja. Kwa hiyo unatakiwa uvisubirie. Subiri kontena lako ambalo linapitishwa kwenye daraja lenye vyuma. Kama unataka madaraja ya mbao, nenda tu, mbao ziko za kutosha, zipo za kutosha. Kama unataka daraja la fito, nenda tu, lakini zipo fito za kutosha. Mtu mwenye maono, kama Mungu anataka kukutendea kitu kikubwa na wewe unaona kitu kikubwa, unakisubiri. Usikimbilie kwenye madaraja ya mbao, kaa kwenye daraja la chuma, Bwana akuvushe. Hata kama unaona inachelewa, maadamu ni kontena zito, usilipitishe haraka haraka kwenye mbao. Hizo mbao zitavunjika na mzigo wako utapotea bure. Kuna watu najua Mungu anataka kuwapa vitu vizito, lakini wanataka kupita kwenye mbao. Muulize mwenzako, unapita kwenye mbao au unapita kwenye vyuma?
Shortcuts. Yaani watu wanatafuta simple answers kwa maswali magumu. Kuna maswali mengine ni magumu, yanahitaji majibu yaliyofanyiwa utafiti. Sasa wewe swali gumu unaniletea majibu mepesi, utapotosha watu. Mungu anataka kukuletea mzigo mzito ambao utakusaidia kukuvusha. Anataka kukupa vitu vya maana, vitu vizito vya maisha. Mungu anataka kukupa mume ambao utasindikizana naye mpaka uzeeni. Unasema huyu tu, huyu huyu tu, kwani naye si ni mwanaume, huyu huyu tu. Sikiliza, atakuvunja miguu. Subiri kontena lako lifike, usiparamie kontena la mtu mwingine. Lijapokawia lisubiri. Haiwezekani Mungu ameagiza kontena la almasi kwa ajili yako, alafu unawahi kontena la chumvi. Kuna watu wanakimbia spidi, leo wamebeba chumvi badala ya almasi, leo wamebeba chumvi badala ya dhahabu. Ijapokawia dhahabu isubiri. Kuprocess chumvi, nilikuwa nazungumza na watu wa Singida juzi, wakawa wananiambia kule Singida kuna mahali, nilikuwa nauliza kwa nini wanapenda chumvi kina tembo hawa. Nikaambiwa kuna mahali kule Singida wanazoa chumvi, sio kununua, wanaenda kuzoa, kuokota, alafu ukisharudi nyumbani unaitumia. Uhitaji kwenda kwenye kiwanda, unazoa. Kwa hiyo haina thamani sana, unazoa. Sasa sikiliza, madini huwa hayazolewi, madini yanachimbwa, wanaweka mashine, wana drill. Kwa hiyo kama wewe unataka kontena la chumvi, kimbia haraka haraka. Lakini kama unataka dhahabu, subiri mashine zi drill mpaka ufikie vitu vya thamani. Ijapokawia, ingojee. Kuna watu wengi leo ambao wako kwenye maofisi wanalalamika kwamba mimi bwana, mbona natumwa tumwa tu, natumwa tumwa, nitapata cheo lini? Wakati wanaambiwa vumilia, nenda kwanza form 6, nenda kwanza chuoni, nenda kwanza wapi, alafu tengeneze mazingira yako mazuri ya kazi. Walisema mimi nataka kazi ya haraka haraka. Form 4 tu sinaweza nikapata chuo. Akakimbilia chuo wakati alikuwa na nafasi ya kuendelea. Leo anatumwa, anapoona watoto wadogo wanamkomandi vitu analalamika. Sikiliza, usilalamike, ulikimbilia kontena la chumvi badala ya kusubiri dhahabu. Tafuta namna ya kwenda tena kwenye dhahabu, ijapokawia isubiri. Sitaki kusema kwamba aliyekwenda form 4 amekosea, lakini kuna wengine Mungu aliwakusudia mwe chuo, lakini kwa sababu ya kuogopa umande ukasema ngoja mimi niende tu nipate kazi haraka haraka. Ulipopata haraka haraka imekukidhi haja. Mbona leo unawalalamikia hao wasichana wanaokutuma kazi? Mbona leo unawalalamikia hao vijana wadogo wanaokutuma kazi? Mara nyingi njia ndefu inachosha, lakini ni njia sahihi. Njia fupi inakufikisha haraka, lakini mara nyingi inakuwa na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo usipende sana njia fupi. Ndio maana hata Mungu alipowatoa wana wa Israeli kule Misri, miaka 400 walikuwa wanazunguka jangwani. Kulikuwa na namna ya kuwapitisha kwenye njia fupi wafike Kanaani, lakini ilibidi wazunguke ili na umri wa Musa uongezeke ili afe kabla ya kwenda Kanaani kama Mungu alivyokuwa anataka. Kwa hiyo kuna vitu vingine hata kama ni vizuri namna gani, lazima upite njia ndefu, vife, ubaki na vitu vichache vitakavyokupeleka Kanaani, ubaki na Joshua. Wakati mwingine hata kama unampenda Joshua, hata kama unampenda Musa namna gani, lazima umwache jangwani, ubaki na Joshua. Niombe sasa, wakati huu tutakwenda kumwomba Mungu kwamba Mungu akupe maono, akupe kabisa, yani if akupe definition ya kwako. Nimekwambia hatutaki kusema, tukiuliza hivi fulani ni nani, hatutaki kusikia kwamba fulani ni John. Tunataka kusikia kwamba fulani ni engineer. Jina lako halizalishi kitu, ila kinachozalisha kitu ni role za kwako. So why are you here in this world? Tunataka Mungu akudefine kwamba kwa nini upo kwenye huu ulimwengu. Hamko hapa kwa ajili tu ya kujaza ulimwengu, mpo hapa kwa sababu kuna vitu mnatakiwa kuvizalisha. Na hiyo vitu natamani tunapomaliza semina hii, kila mtu aondoke aende aanzishe kitu chochote ambacho ni halali, ambacho ni kidogo, ili
Uweze kusonga mbele na maono yako. Tumepewa ushuhuda kuhusu habari ya yule dada ambaye alikuwa amepata mtoto, lakini alikuwa na maono ya kuwa daktari, lakini kupitia njia ya maombi Mungu alimfungua na akamsimamisha, na hatimaye sasa hivi ni daktari bingwa. Basi simama siku ya leo. Biblia inasema kwamba yale yaliyopita, yale yaliyomezwa na tunutu, yaliyoliwa na tunutu, anasema kwamba anarejesha. Na yeye anasema kwamba tazama, yote ninafanya kuwa mapya. Ana uwezo wa kufanya mapya mahali ambapo unaona ya kwamba ya kuwa huwezi kusonga mbele, na yeye ana uwezo wa kukusaidia, na ndio maana ameandaa semina hii kwa ajili yako. Mwambie Mungu kwa kuwa ana uwezo wa kukusaidia. Tena anasema kwamba yeye ni Mungu, wala hapana mwingine anayeweza kuwasaidia wanadamu. Anasema katika Isaya 45, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia. Ni sawa kabisa, amesema kwamba niangalieni enyi vijana, nielekezeni maono yenu enyi vijana, nami nitawaokoa. Mwambie Bwana kwamba ninahitaji kufika mahali ambapo tangu utoto uliniwekea ili kusudi nipate kuwepo. Mwambie Mungu maono yako jioni ya leo, na yeye atafanya, kwa kuwa anawaandalia watumishi wake njia ili kusudi wafike mahali ambapo wanatakiwa kufika. Tumwambie Bwana kwa pamoja. Baba Mungu mtakatifu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye heshima na nguvu, wewe ni Mungu wa kwanza, tena ni Mungu wa mwisho. Kabla yako Bwana hapana mwingine. Na vijana ya Mungu tumesogea mbele zako, tunakuelekezea Bwana maono yetu. Umekuja kama ulivyokuja kwa mtumishi wako Danieli, ukimwambia kwamba maana nimekuja sasa kwa kusudi nikupe, watakwenda mbele, watakwenda mbele kwa nguvu kama za tai, kwa kuwa watasonga mbele, kwa kuwa wanakungojea wewe Mungu. Tena wanatafuta ukuu wako na uwezo wako, na wamekuwekea maono yao jioni ya leo. Sikiliza sasa Bwana, ono la kila mmoja ambao Bwana aliyoko mahali hapa. Wape Mungu ambao wana maono ya kuwa madaktari. Simama sasa kwa uwezo wako na nguvu zako. Haijalishi ya kuwa ni kizuizi cha namna gani kilichokaa mbele yake kwa ajili ya kumzuilia asiende kufikia maono yake, kwa mamlaka iliyoko ndani ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ambayo Bwana umeachilia kupitia njia ya mafundisho haya, e Bwana akapate kuweza kumpa nguvu ya kusimama katikati ya zamu yake, sawasawa na mtumishi wako Nabii Habakuki alipotambua ya kwamba anahitajika kusimama katika zamu yake, anahitajika asogea mbele, na ndio maana ukamwambia kwamba iandike njozi ili kusudi aisomaye apate kuisoma kama maji. E Bwana, unaposoma
Kerubi mtakatifu, ni Mungu unastahili heshima zote.
kwa ajili ya Mungu kwa uwezo ulioko ndani ya jina la Yesu Kristo, simamisha maono yao, simamisha.
Maserafi na makerubi wanakupa utukufu mtakatifu. Haleluya, wakisema mtakatifu, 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 wala hawachoki kusema mtakatifu. Masaa 24 wakisema mtakatifu, kwa maana wewe ndiye Mungu unayestahili mtakatifu. Tunakupa sifa zote mtakatifu, heshima zote ni zako Bwana wetu, Baba Mfalme, unastahili heshima zote. Haleluya. Mtakatifu, takatifu, takatifu, Bwana ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Tutaungana mbinguni tukisema mtakatifu. Takatifu, takatifu, takatifu. Mtakatifu ni wewe Mungu mtakatifu. Takatifu, takatifu, takatifu.